Sri Lanka wana mgogoro wa kiuchumi mpaka wananchi wamevamia ikulu na rais kaondoka, mpaka sasa waziri mkuu ndo anaongoza nchi. Hii inachagizwa na mambo gani makubwa? Lipo swala la mikopo, lakini ni mambo gani hasa ambayo yanakuwa yanachagiza ndani ya serikali mpaka kusema sasa tumefilisika na wakati serikali ipo?
Kwanza kabisa Kafulila ameongea kwa kina kabisa na mimi nitapigia mstari tu. Inahusu mikopo, hatuwezi kulepuka hilo. Na nchi inasemwa kuwa imefilisika pale inapokuwa imeshindwa kama Kafulila kulipa mikopo yake, inakuwa default. Na tofauti ya mtu binafsi kufilisika na serikali ni kwamba mimi Scholastica nikikudai nitakuja kuchukua vitu vyako, nitachukua nguo zako nikauze. Lakini nchi huwezi kwenda kuchukua vitu vyake kirahisi. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa. Nchi ni nchi, kwa hiyo kudaiwa kwake inakuwa na tofauti na anadaiwa mtu, lakini wote wanaweza kuwa wamefilisika. Sasa naposema kwenye mikopo, kila anachongea Kafulila kinanikumbusha mbali. Sisi tumeosoma wote na tumepitia fasihi. Kuna Chinua Achebe apoongea juu ya Things Fall Apart. Kuna Okonkwo alipata aibu sana ya baba yake Unoka, kwamba alikuwa mtu mwenye madeni, mtu ambaye alizalili kama watu wote wanazungumzia sifa yake, alikuwa anadaiwa. Lakini unapozungumzia debt management, yani madeni kama madeni si kitu kibaya, ila namna gani unatumia madeni, mikopo uliyopata. Na kuna dhana ya kupata, tunapata fedha kutoka IMF ni makosa. IMF unakopa, World Bank unakopa, unapokopa kuna riba. Na kilichoikuta Sri Lanka ni kwamba mikopo walioikopa kama kutoka China na IMF ina muda mfupi sana wa kuanza kulipa, na unalipa riba kwa kurejesha.
Kurejesha.
World Bank ndio wana miaka 20, lakini mikopo mingi ni ya muda mfupi. Sasa unapokopa kwenye infrastructure, miundombinu, miradi mikubwa, mkichelewa mnaanza kulipa, matokeo yake ndio haya ya Sri Lanka kwamba mwezi wa 4 mwaka huu walisimamisha kabisa kulipa madeni yao. Kwa hiyo debt management, yani namna ya kuiratibu mikopo, wamefeli viongozi wao. Sisi huku Mama Samia amechukua zile fedha za mkopo, ni mkopo, tutabidi kurudisha, tutarudisha kwa riba, lakini amewekeza kwenye yale ambayo Kafulila ameyaongea, yeye atakuja kuzalisha. Akizalisha tutapata fedha ambazo zitakuwa za kigeni, tutapata kodi ili tuweze kulipa hii mikopo, tukope mingine, nchi iendelee. Na hapo inakuja dhana nzima ya kukusanya kodi na matumizi na mapato na matumizi. Kazi ya kina Kafulila hiyo. Kiasi gani kinapatikana Simiyu kwa kodi, alafu mnazitumiaje? Sasa kama hamkusanyi kodi, kitu ambacho Sri Lanka wameshindwa, ile bandari yao ya Hambantota ambayo Wachina wameichukua kwa mkataba wa miaka 99, hakuna kodi inayoingia serikalini. Uwanja wao wa ndege 76% unamilikiwa na India, wanapata kidogo sana. Kwa hiyo nchi lazima iwe na uwezo wa kukusanya kodi. Tukirudi kwa Unoka, pamoja na kwamba alikuwa na madeni, lakini kifalsafa walau aliyajua madeni yake, aliyakubali, na alikuwa na ule mduara wake. Anasema kila mtu pale yuko kwenye lile duara. Kwa hiyo wewe wale madeni makubwa wanakuwa mwanzoni. Alipomfuata yule nani Okoye kumdai, akamwambia natambua deni lako, wewe uko mahala fulani pale, lakini nitakuja kukulipa.
Nitarudi kwako Bwana Maji.